Msanii maarufu Tanzania ambaye pia ni CEO kutokea lebo ya Konde Gang, namzungumzia mtu mzima Harmonize, ameweza kuweka video kupitia Insta story yake akiwa anapasha misuli, na chini ya video hii bana ameweza kuandika yafuatayo: Ushindani kwenye mziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it's a time to show the world another part of money, another game that I can really play. Tag your favorite professional fighter who won at least one belt. Please, namaanisha professional with staki kesi. Let's do 6 round after Ramadan with 100 USD. If you can really fight, start now, donate that money, cause after Ramadan I'm dropping global album. Sitakuwa na time kabisa. Hayo bana ni maneno ambayo mzee mzima Harmonize ameweza kuandika kupitia Insta story yake, akimaanisha kwamba anahitaji mtu wa kushindana naye kupigana mkono kwa mkono, na mashindano hayo anahitaji dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 200, na anamaanisha kuwa baada ya Ramadhani, kabla ya kuachia albamu yake, anataka kuonyesha mashabiki zake uwezo alionao tofauti na kwenye mziki. Then baada ya hapo ndio hataachia hiyo albamu yake. Naona kupitia posti hii wameweza kucomment mashabiki kibao, lakini amecomment Rino amesema kwamba wapo tayari kupigana naye, lakini pia namuona mkali wenu amesema huku tutakuwa kaka, undugu tutaweka pembeni kabisa. Hawa ni baadhi tu ya mashabiki ambao wameweza kucomment, lakini wapo wengi kibao ambao wameweza kucomment. Mtazamaji, unaona ni msanii upi hapa nchini Tanzania ambaye anaweza kashindana na mtu mzima Harmonize? Drop comment yako hapo hapo, utakuwa umetisha sana. Endelea kufuatilia Mawengi TV kwa habari mbalimbali, lakini usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia. Langu jina ni Diana Masai.